Mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Ni eneo ambalo bado Roho Mtakatifu hajaturuhusu kuendelea kwengine. Ni eneo ambalo bado kila nikitamani kwenda kwa mbio za marathon, Roho Mtakatifu ananiambia imepasa kutembea badala ya kukimbia, maana ni eneo ambalo shetani ameliharibu kanisa kwa sehemu kubwa, na wengi walio ndani ya makanisa, Wakristo kwa watumishi, wanakwenda kuzimu kwa sababu ya hili neno. Kwa hiyo ni neno ambalo Bwana ametamani tufundishane taratibu, ili kila mmoja apate kuelewa vizuri, na wewe mwenyewe uwe mjumbe mwaminifu mbele za Bwana kwa ajili ya hili neno ambalo Roho Mtakatifu anakwenda kulifunua mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19, anasema Yesu, sio mwingine. Yesu anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitambua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka utakapoiona mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa ninaendelea kutafakari maneno haya ambayo yamekuwa yakileta discussion na migawanyo mikubwa ndani ya kanisa na hata nje ya kanisa, yawezekana ni kwa sababu ya kuto kumshirikisha Roho Mtakatifu ili atupe tafsiri iliyo sahihi. Na mimi nilipokuwa nikiendelea kutafakari katika Roho, nikijaribu kuangalia nini ulikuwa msingi wa Yesu kusema mimi sidhani ya kwamba nimekuja kuitengua torati wala manabii, sikuja kutangua bali nimekuja kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na anawaambia kabisa, maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka. Hii ina maana ni mwisho wa dunia utakapofika, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema akiwasisitiza, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo. Zipi? Za katika torati na manabii. Amri ni zipi? Ni sheria. Na kuwafundisha watu hivyo, yoyote anayewafundisha tofauti na torati, anayewaambia torati imefutwa, si Mungu aangalie mwili, huyo anaambiwa anayefundisha hivyo ni mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali yule anayezifundisha na kuzitenda, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Msingi mkubwa wa fundisho hili ambalo Yesu anawaambia watu ni kwamba kulikuwa tayari kuna minong'ono minong'ono na maneno maneno kama yalivyo sasa, ya kwamba torati huyu Bwana amekuja kuivunja hii torati, amekuja kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na msingi wa maneno haya Roho Mtakatifu ananiambia, ukisoma katika Mathayo 19 kuanzia mstari wa 3, Bwana Yesu asifiwe, hata ule mstari wa 12, ndio msingi mkubwa wa mafundisho haya. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, Bwana, je, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Musa ndiye mjumbe wa Torati, anamaanisha Torati yaiamuru hivyo. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ina maana Torati kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao iliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9 anasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye huyo mwanamke aliyeachwa naye azini. Wa 10 wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Wanataka kuachana. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi haifai kuoa. Wanafunzi waliouliza ni Mafarisayo, wanafunzi nao ni wanafunzi wa Yesu. Wanasema mambo ya mke na mtu na mke akiwa hivi kuoa tena haifai, yaani nisiruhusiwe kuacha. Unaweza kuona ya kwamba hata Yesu alikutana na vipingamizi vikubwa alipoanza kuja kuikamilisha Torati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawaambia, si wote waweza kulipokea neno hili ila waliojaliwa. Maana yake anasema ni nini? Sio wote watakaoingia mbinguni, kwa sababu kama utashindwa kulitii neno, haleluya, basi ujue wewe umepelekwa kuzimu. Na Yesu anawaambia kwamba ni kweli, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Usimwache mke wako kwa kila jambo, lakini sio wote waliojaliwa kulipokea neno hili, ila ni wale Bwana aliwajalia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanza kuona tayari ndani ya jamii ya wakati ule ambao Yesu anakuja kuitimiliza Torati, wamekuja kumwona Yesu, kumbe anavunja Torati. Kwa sababu Musa ambaye ndiyo mjumbe wa Torati alituambia tuwaache wake zetu kwa talaka. Huyu Bwana anatuambia tusiache kabisa, huyu anavunja Torati. Lakini Yesu anawajibu katika Mathayo 5:17-19, sijaja kuivunja, haleluya, nimekuja kuitimiliza. Kitendo cha kuambia usimwache mke wako, sijaivunja Torati. Bwana Yesu asifiwe, ila nimekuja kuitimiliza. Tutaendelea kujifunza nyakati nyingine uone ni kwa sababu gani Bwana aliona ya kwamba hivyo ndivyo kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Yohana 8 mstari ule wa 3 hadi ule mstari wa 7, nitaruka baadhi ya maneno. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia katika mstari wa 4, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Mstari wa 5, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Mstari wa 6 nimeruka naenda wa 7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipoona hivi, Musa aliwaambia wanawake kama hao, wanaume kama hao waliofumaniwa katika hali ya uzinzi, piga mawe mpaka kufa. Yesu anawaambia asiye na dhambi awe wa kwanza kunyanyua kupiga. Wakasema huyu amekuja kuivunja Torati. Yesu akawaambia, mimi sikuja kuivunja Torati, bali nimekuja kuitimiliza Torati. Bwana Yesu asifiwe. Torati itabaki kuwa ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuja kuitimiliza. Ndicho ambacho tunatamani tuendelee kujifunza. Ameitimiliza vipi? Anaposema asipigwe na jiwe, mwenye dhambi asiye na dhambi wa kwanza kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Anapokataza usimwache mke wako, haleluya.
Anaitimiliza vipi wakati Torati ilikuwa inasema? Ni jambo ambalo tutaendelea kujifunza kwenye mafundisho ya mbele ili uweze kuona. Ukisoma Mathayo 5:38 na 39, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie la pili. Bwana Yesu asifiwe. Torati haikuruhusu hivyo. Torati katika Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 21 inasema, wala jicho lako lisiwe na huruma, uzima kwa uzima, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Yaani kama mtu akikupiga jicho likapofuka, na wewe jicho kwa jicho. Akikupiga mkono ukaharibika, na wewe utaharibu mkono wake. Lakini leo Yesu anakuja anawaambia, hapana, kama akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la upande mwingine. Haleluya! Wakasema hapana, umekuja kuvunja Torati. Yesu akasema no, sijaja kuivunja, hivi ndivyo ninavyoitimiliza Torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachojaribu kuzungumza na wewe leo ni katika kuibua elimu ambayo ilikusudiwa na Yesu Kristo kwetu, ya kwamba mtu yoyote asiwadanganye ya kwamba Yesu amekuja kuivunja Torati. Na hata wale wanaosema Mungu aangalie mwili, haleluya, ni waongo namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Maana injili yoyote inayohubiriwa duniani inahubiriwa ili kukuzuia wewe mambo ya dhambi ya mwilini, ili kuokoa nafsi iliyo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi si viumbe wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni viumbe ambao tumeumbwa tukapewa mili, na hii mili iko duniani, imejaa tamaa za macho, imejaa tamaa za mwili, imejaa kiburi cha uzima. Kwa hiyo injili yoyote inayohubiriwa ipo kwa ajili ya kukukataza mambo ya mwilini ili kuiponya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Huku tukijua msingi wa mambo yote ya mwilini ni yanatoka nafsini mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayekwambia Mungu aangalie mwili, je, uzinzi ni kiu ya mwili au ni kiu ya nafsi? Wizi, unapoiba anayenufaika ni wa nafsini au ni mwili unanufaika? Unapoiba pesa unaenda kununua chipsi kuku, unapoiba pesa unaenda kuvaa nguo, hilo ni hitaji la nini kama ni la mwili? Sasa je, unaposema Mungu aangalie mwili, ina maana kuna vitu unaviona wewe hivyo ni vya mwilini, hivyo sio vya mwilini. Haleluya! Ni uongo, na hiyo ni roho ya mpinga Kristo inawazuia wengi wasiingie katika lango la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Jumapili iliyopita ya kwamba ziko sababu saba ambazo katika hizo tunaweza kusema ya kwamba Torati bado ipo mpaka leo na inaendelea kutawala. Warumi 3 mstari wa 20, nitakwenda kwa haraka haraka. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hakuna mtu yoyote anaweza kutambua dhambi kwa njia nyingine ila si kwa sheria, na sheria ndiyo Torati. Maana kabla ya Torati watu walikuwa wajui dhambi, kina Ibrahimu, kina Yakobo, haleluya, kina Isaka walikuwa wanaoana ndugu, haleluya, walikuwa wajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye mtu anamuoa mtu na mdogo wake, walikuwa wajui kama ni katazo, lakini ilipokuja sheria ilitambulisha kwamba hii ni dhambi. Kwa hiyo yoyote ambaye wewe mwenyewe unajua dhambi, hiyo ni Torati. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuzini ni dhambi kwa sababu Torati imesema usizini. Unajua kuua ni dhambi kwa sababu Torati. Kwa hiyo Torati bado ipo, ndiyo inayotujulisha sisi hichi ni dhambi na hichi sio dhambi. Lakini sababu ya pili tulisema inatoka katika Warumi 3:23, Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Kwa hiyo dhambi ilipokuja au sheria ilipokuja, Torati ilipokuja, ndipo tukaanza kuhesabiwa dhambi. Haleluya. Wewe mwenyewe unaweza kuhesabu dhambi ulizofanya kwa njia ya Torati, ikikujulisha kwamba hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, ni dhambi. Hata ukienda kutubu unasema leo ninaenda kutubu dhambi zangu tatu nimezifanya, ninaenda kuzitubu mbele za Bwana. Unasema leo ninaenda kufunga na kuomba toba kwa sababu nimefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuhesabu dhambi isipokuwepo sheria. Lakini sababu ya tatu tulisema katika Warumi 7:8, dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Unapojua hii ni dhambi, watu wanapenda dhambi. Na nikawapa mfano wa mtu mmoja yule ambaye alikuwa ameondoka kwenye nyumba yake, alikuwa na vyumba 5 au 7, akasema funguo za vyumba vyote hizi hapa, lakini chumba kile kimoja sheria ikawekwa usikifungue. Kwa sababu ya ile sheria, dhambi ile ikaingia ndani yake, ikaanza kuleta udadisi. Hivi chumba kile kina nini? Kwa nini ameniruhusu vyote, kile amekataza? Hata chumba chake cha master mwenyewe ameniambia niingie, lakini hichi. Kwa hiyo ile sheria ya kukataza inaanza kuibua hali ya ushawishi, kutaka kujua nini kiko pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini kipo ndani? Baadaye ule ushawishi unasababisha afungue na akutane na kutenda dhambi kwa sababu amevunja sheria. Lakini ungempa funguo ukamwambia, unamtupia akamwambia vyumba vyote fungua. Nataka nikwambie ule kweli, utaenda utarudi hajafungua hata kimoja, kwa sababu anajua hamna kitu. Ndio maana ungekuwa na vitu angenipa mafunguo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne inatoka katika Warumi 5:20. Sheria iliingia ili kosa liwe lile liwe kubwa. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo, ina maana kuna amri ndogo na amri kubwa, zilikuwa zinaangaliwa kutokana na adhabu. Kuna zingine ukizifanya unapigwa mawe mpaka unakufa, zingine ukizifanya ulikuwa unaambiwa utakaa mpaka jioni, utakuwa umetakasika unajisi wako. Haleluya! Lakini sheria ndiyo iliyofanya tujue kwamba hii ni kubwa, lakini kuna dhambi zingine zisizo za mauti. Tulikuwa tunajifunza Bible study na mtu mmoja akatuuliza, dhambi isiyo ya mauti ni ipi? Ni ile dhambi unaoifanya pasipo kukusudia. Yaani Mungu mwenyewe akiitafuta rohoni anakuta haipo, ila imetokea. Hata kuua, kuna kuua kusipo kwa kukusudia. Na ukiangalia Torati ilikuwa inasema mtu aliyeua pasipo kukusudia atakimbia katika mji wa makimbilio. Maana yake ni nini? Huyo haruhusiwi kuuliwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ila akitoka humo atapigwa mawe mpaka atakufa. Kwa hiyo kuna dhambi zisizo na mauti, ni zile ambazo mtu anatenda. Siku moja mke wangu alikuwa amemtuma mtoto aje kuchukua vyombo, lakini baadaye yule mtoto akachukua vyombo kama alivyoagizwa na mama yake, akatembea. Baada ya kutembea akajikwaa. Sasa mama akikumbuka hela aliyotumia anakasirika, unakasirika nini? Angalia dhamira ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na nia ya kuvunja chombo. Bwana Yesu asifiwe. Ila imetokea ajali. Yaani ukichunguza ndani ya moyo wake hajachukua chombo ili kuvunja, ila alichukua chombo ili akipeleke akakihifadhi vizuri ajali. Kwa hiyo hiyo ni dhambi isiyo na mauti. Hakuwa na dhamira chafu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na nia ovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukimtafuta moyoni, ukimtafuta nafsini, unakuta hakuna uchafu, ila ameanguka katika kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya tano ambayo tuliiona ni Warumi 3:21, lakini sasa haki ya Mungu inadhihirishwa pasipo sheria.
Inashuhudiwa na Torati na manabii. Ina maana Torati inatushuhudia. Tulisema ya kwamba neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo. Unapotaka kuingia katika kutenda dhambi, lile neno lililopo ndani yako litakushuhudia, litakwambia hii ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Torati mpaka leo inatushuhudia. Ni nani asiyetaka kuanguka kwenye zinaa, asiyetaka kuanguka kwenye wizi, asiyetaka kuanguka kwenye wiba, asiyetaka kuanguka, ambaye neno lililopo ndani yake huwa limshuhudia kwamba hii sio sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha kwamba Torati hata leo inatushuhudia ya kwamba hii ni dhambi, sio dhambi. Lakini sababu ya sita tuliona katika Warumi 7 mstari wa dhambi bila sheria imekufa. Haleluya. Ina maana mpaka leo dhambi iko hai, kwa sababu baada ya kuja sheria na kutuambia kuua ni dhambi, kuzini ni dhambi, haleluya, kuiba ni dhambi, mpaka leo ile sheria imeipa nguvu ya uhai ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahukumiwa na tunahesabiwa dhambi kwa sababu hiyo. Kama ingekuwa dhambi imekufa, basi kusingekuwa na mtu ambaye angehesabiwa dhambi. Lakini sababu ya saba tulisema imetoka kwa Yesu mwenyewe, ambayo inatoka katika Mathayo 5 mstari wa 17, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Na mahali hapa nimekuambia msingi kabisa kwa nini Yesu aliwaambia hivi, ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo alikuwa anaonyesha pale alipokataza wasiwaache wake zao, pale alipokataza asipigwe mwanamke yule kwa mawe, pale alipokataza, Bwana Yesu asifiwe, wasiendelee kuyafanya yale ambayo yalikuwa yakifanywa toka zamani, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Akamwambia hapana, akikupiga leo kushoto mgeuzie na kulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya ambayo wao walitimiza na kufikiri kwamba amekuja kuitambua Torati. Wakati mwingine aliponya wagonjwa katika siku ya Sabato wakakasirika, lakini Yesu alikuwa anaitimiliza Torati. Bwana Yesu asifiwe. Na ameshajibu. Sasa unaweza ukashangaa ni miaka 2020 toka Yesu ameishi na kuhudumu, mpaka leo bado wanatheolojia wa Kristo wenye akili na kusoma Biblia bado wanasema Torati haipo, bado wanasema Mungu haangalii mwili. Hii ni roho ambayo ilitesa kanisa la kwanza, na Yesu akatoa majibu, na leo bado inalitesa kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe macho. Ni vizuri ukaendelea kufuatiliana na mafundisho haya ili ukajue ni kwa jinsi gani Yesu alitimiliza.